10. Kuongezeka kwa kasi kwa uagizaji zana haramu za kuvulia samaki, kutosajiliwa kwa vyombo vya uvuvi, ukosefu wa doria pamoja na kutokuwepo kwa udhibiti wa uvuvi imeelezwa kuwa ndiyo sababu inayopelekea kukithiri kwa matukio ya uvuvi wa samaki wachanga na hivyo kuhatarisha uwepo sekta ya samaki katika ziwa Viktoria. Haya yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Yohana Budeba alipokuwa akizungumza na maofisa na wadau wa uvuvi kwa ajili ya kutathmini sensa ya maendeleo ya uvuvi kwa mikoa inayozunguka ziwa Viktoria. Mwandishi wetu Ahmad Nandonde anatuarifu zaidi.
Katika kipindi cha miaka 16, ongezeko la matukio ya uhalifu katika ziwa Viktoria limeendelea kuchochea kushuka kwa kasi ya uzalishaji samaki. Kutowajibika ipasavyo kwa viongozi wa halmashauri, maafisa wa uvuvi pamoja na wasimamizi wa shughuli za uvuvi inatajwa kuwa ni sababu inayozorotesha ukuaji wa sekta hiyo. Dr. Yohana Budeba ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kuna ongezeko kubwa la nguvu ya uvuvi, miundombinu duni inapunguza ufanisi na masoko. Matumizi ya zana za njia haramu za uvuvi inachangia kuvunwa kwa samaki wachanga.
Kwa miaka 16 iliyopita vyombo vya uvuvi vimeongezeka mara mbili, kwamba kuna tishio samaki ziwani kupungua.
Baadaye nikamuuliza mikakati ya serikali juu ya kutokomeza uvuvi haramu.
Vituo vyetu vya kanda vya doria kwa tumetoa vifaa, tumetoa injini na fedha na watumishi kwa ajili ya kufanya doria za mara kwa mara ili kuwakamata watu kwenye maduka wanaouza nyavu katika mipaka yetu. Tumeshirikiana na watu wa TRA.
Lakini maafisa pamoja na wadau wa uvuvi nao hawakuwa nyuma kuishauri serikali.
Yale maharamia yaliyoko kule ziwani, wengi wao wanajua kutumia silaha kweli. Sasa afisa uvuvi atakozi ya kujua hata namna kutumia bastola tu hivi hana. Ni vizuri tukaanzisha military navy ili tunapofanya zile kazi tunadhibiti hata mapato yanayotoroshwa katika ziwa letu.
Sasa kama tutaanza tena kuwavua kwa kasi hii, ni kwamba ile recovery ni kwamba tunaiharibu kabisa.
Zinapitia mipaka yetu ya ndege, kwenye viwanja vya ndege, zinapitia majini.
Swala la kupambana uvuvi haramu ni swala gumu, ile tunafanya kadri ya uwezo wetu Mungu alivyotujalia. Na tunataka timu habari ziwani, huna boti, huna mashine, huna utaogelea.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.